41. I have 4 points that I will zero around, and we are going to see what are the responsibilities of women in the church. When I mean women, I'm talking to this woman ambaye anafeel kwamba haelewi sana sehemu yake kanisani ni nini. Amen. And ninajua tutaweza kubarikiwa. Mark chapter 15 verse 40 to 41. That's our topic. The word of God says, there were also women looking on from afar. Aha, nataka ile, yeah, twende. Afar, among whom were Mary Magdalene, Mary the mother of James, the less, and all, and of Joseph and Salome. Endelea. Continue, continue. Go to 42. Now, when evening had come, because it was the preparation day, that is the day before the Sabbath. Continue. Joseph of Arimathea, a prominent council member who was himself waiting for the kingdom of God, coming and taking courage, went in to Pilate and asked for the body of Jesus. May the Lord bless his word. Father, we thank you for your word. Your word is truth. Your word is forever established in heaven. As we listen to your word, we mix it with faith that it may benefit us in Jesus' name. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tunataka kuona, we want to see the responsibilities of women in the church. And we see that there were women who followed Jesus even up to his death. And in the Jewish culture, women were not recognized. Women were somehow not really given responsibilities. But the Bible tells us there were certain women who followed Jesus, who ministered to him with their substances. Bwana Yesu asifiwe wadada. Now, your responsibility sio lazima ukuwe mchungaji na upewe uhubiri. Your responsibility sio lazima uwe mwimbaji na ukuwe soloist, because wengine asipopewa kusolo mtamuona church. Hello? Hiyo ni vizuri. We have people who are serving in the altar, but all of us are involved in serving God in one way or another. And mine is to just come and stir you up and tell you, woman, arise. Bwana Yesu apewe sifa. And responsibility number one ya women in the church inaitwa spiritual support. Hello? It's the responsibility of every woman to give their pastors and their churches spiritual support. Pray for the pastor and his family. Like what we have done. We came here on two missions today. Bwana asifiwe. One mission to pray. Na ndio tumeomba, tukaomba, tukaomba, tukaomba. Because we are a praying church. It's one of our values. Amen? And then to hear the word that is going to stir us up. And then to give an offering. Ambia mwenzako to give an offering. Kwa hivyo usiende bila kutoa sadaka. Kama lazima uende, ukuje uache sadaka kwa madhabahu ndio uende. Hiyo tu mambo tatu ndio tumekuja kufanya hapa, si ndio? Then pray for the leadership of the church. Pray for the members, for the unity and oneness and love. Yani kuomba, utazuiliwa na mtu kuomba? Hello? You are to give spiritual support. Pray for the pastor. Pray for the pastor's wife. Usiseme niliona pastor's wife ameparara hiyo nywele tu amekaa nayo miezi mbili. Labda ile kitu anapitia ni Mungu tu. Muombee. Na if possible mpeleke salon. Sisikii amen. Amen. Praise God. Pray for the pastor. Pray for your pastor. What do you pray for when you are praying for your pastor? You pray for power, that he may be empowered.
Ministry is no joke. Bwana Yesu apewe sifa. So he needs to be empowered because he's a man sent from God. The Bible says when they were talking about John, he said there was a man sent from God and his name was John. So though John was a great prophet, though John came to prepare the way for the Messiah, but he was a man. He would get discouraged. Sometimes he would get broke. Amen? Ladies, pray for power, that your pastor will be empowered. Amen? Pray for wisdom. Sometimes he'll need to make decisions. Pray, God, give him wisdom. The Solomonic wisdom. Sina time ya kwenda kwa details. Wale wa mama wawili wamezaa tutoto. Both of them were prostitutes. Tutoto tumefanana. Maybe they were from one man. Mmoja amelalia mtoto wake amekufa. Amekuja amebeba yule ambaye ako uhai, ameiba huyo mwingine. Anasema huyu ni wangu, mwingine anasema huyu ni wangu. Nobody wants a dead child. It took God to give Solomon wisdom. Ndio ajue ni wa nani. Akasema okay, ndio tujue mtoto ni wa nani. Nipeni upanga. Because mfalme kila wakati lazima kuwe na upanga. Tukatanishe huyu mtoto. Na alipotaka kukatanisha yule mtoto, the mother of the baby said, please don't kill the baby. Because she would feel the pain. Amen? And she said, you'd rather give her. At least nimuonaye akipita hapo, nijuage nilinyaga. Solomonic wisdom. Pray for the anointing. Kwamba apate fresh anointing. Responsibility yako, ninaongea juu ya spiritual support. Apate fresh anointing. Usiende ibada useme, leo ibada ilikauka, pasi ya kudeliver. Wewe ulimwombea fresh anointing. Ulimwombea fresh anointing. Pray, oh God, give your servant fresh anointing. Something else ni favor. Mungu mpe kibali mbele ya wachungaji. Give him favor before the members, before the leadership, before even the wife. Hello? Apewe kibali. Amen. See, you need favor as you serve God. Sitaenda kwa details. Number 2, responsibility. Responsibility number 2 inaitwa moral support. Being there. Kama sasa mmepatia Pastor Abel moral support. Naona kumejaa mpaka nyuma, hata sijui kama unaona pasi. Watu wamekuja, kumekujwa. This is moral support. Your pastor needs moral support. Being there for meetings. Being there for home fellowships or midweek fellowships. By the way, hakuna kitu huwa ina disappoint pastor kama kuita mkutano unakuta watu watatu. Mtu wa kwanza kama meeting inaanza 5 atafika 6, 5:30, na mtu wa pili afike 6, alafu mwingine akuja mkisema neema. The pastor goes home frustrated and disappointed. How many are ready to give their pastors moral support? Moral support, unaweza kuwa wewe si muimbaji, wewe sio mhubiri, wewe sio nini, wewe tu unakuja unapanguza viti na unakuwa pale. Moral support is being there. Amen. For prayer meetings, for keshas. Naona tuko na majenzi wengi hapa, wa mama yang. Amen. For Sunday services. Moral support. Pasi asikuje church akute watu kama 20 hawako. Mwingine alienda sijui wapi, mwingine alikuja kutembea kwangu Sunday. Nitakuuliza, ulikuja kutembea Sunday ukawacha kanisa na nani? Hata kama wewe si pastor. Amen. Ati nilialikwa, kulikuwa na bash. Bash. Wadada muko. Your pastor needs moral support. Imagine unaweza kuwa sadaka yako sio kubwa sana, lakini pastor anajua kuna mama mwenye hakosagi mkutano, kuna ndugu mwenye hakosagi mkutano. At least nikiona huko ninajua something is wrong. Mpaka namwambia, are you okay? Anasema nilikuwa nakuja nikazuiliwa kazini. Anasema, oh, sababu wewe sio type ya yenye nakosa kosaga. Amen. Praise God. Moral support. Bwana Yesu asifiwe. Na niruhusiwe niongee hivi.
Wadada, this is a general meeting. Kuna wadada, kuna siku zenye zinafikaga wakuji church. Si mnazijua? Siku. Okay, siku za heavy nitasema hata wanaume si wanajua kuna kuwaga na heavy. Unakuta dada ati kwa sababu ni siku ya heavy haendi church. Wewe sio Mokorino, sisi sio Wakorino. Ati lazima ukae sijui siku 7, sijui nini ile Leviticus. Bwana Yesu asifiwe wadada. Moral support calls you to be there. Ati naumwa na kichwa, naumwa sijui na, lakini Monday job. Mwambie boss ati niko hivi na hivi sikuji. Kwanza unafika mapema. Ninaongea about moral support. Your pastor is anointed. Wacha niwaambie watumishi wa Mungu, these pastors are anointed. They are highly anointed. They only need our support. They only need people to come and pray for them, to come and be there. Na ndio unaona tunajitiaga moyo. Kama siku hiyo watu hawajakuja wengi, utapreach kama church imejaa. Hello? Imagine when your pastor spiritual support na umpatie moral support, ataanza kuachilia vitu na revelation mpaka utasema guy, na siku hizi pastor amejaa. Ni nini? Moral support. Mtu anasema amen hapo, mwingine ana nod, mwingine anaandika points. Ina encourage pastor. Amen. Ati ndio mtu na notebook hapo, amesikiliza keenly, hatoki nje kuchukua simu. Hello? Your pastor needs moral support. These guys are called, especially the pastors who are under us. They are called. Ili uwe na kanisa Nairobi 5 years na unalipa rent na ni kuanza umeanza. Si lazima kuwa umeitwa. Ili uanze kanisa Kitui kama Pastor Solomon. Kwenye unaanza tu tuna imani na mke wako na watu wawili watatu. Si lazima kuwa umeitwa. Hallelujah. So your pastors are called. Support them. Be there. Moral support. How many people even call the pastor kumwambia Bwana kubariki mchungaji, leo ujumbe imekuwa moto. Moral support. Amen. Tunaona kwamba kuna hawa wamama walimfuata Yesu. Wakamfuata wakati alikuwa uhai. Wakamtumikia kwa mali zao. They followed Jesus. Na hata wakati alikuwa anapitia hali ngumu, they did not abandon him. Please don't abandon your pastor when he's going through a tough time. Tough times are not permanent. They come and go. May you be the last person to say, I'm quitting. Amen. Wakati mchungaji ama kanisa imepata shake up, usikuwe mmoja wa kwanza kuchukua kibeti. Hey, unajua mimi sitakangi mambo mingi. Hello? Hawa wamama penye tumesoma, they followed and they watched from far. Wanaenda wakilia. The Bible says they were wailing. They were weeping and wailing. Unajua kuwail? Eh? Kuwail sio ile tu ile ya imagine I'm down. Sio hiyo. Hiyo ni hui, wailing. Hiyo ndio wailing. Walikuwa wanafuata Yesu. Yesu amepitia, anaenda kuuawa. But the women never, never left. They never left the cross. They said, let us see. Ako pale amekuwa nailed. Wako pale watching. Wakakaa pale. Na ilikuwa inamalizika. Ndio tukaona huyu jamaa Joseph akaenda kuomba mwili wa Yesu ndio aende auzike, na wakajua amezikwa. They were so sure. Ambia mwenzako, please don't leave the church when there is a shake up. Don't leave your pastor. Mi naongea juu ya moral support. Wamama hawa walipatia Yesu moral support. Mpaka akawaona wakilia, kuambia, hoye, najua mnanipenda, lakini jilieni nyinyi na mulilie watoto we. Amen. Hallelujah. They were weeping and wailing. They showed compassion. Walihurumia Yesu, walimwonyesha we care, we love you, we are praying for you, we wish God would intervene. Amen. Hallelujah. So they ministered to him by giving their resources and by following him at the cross.
Tunaona kwamba they empathized. Moral support ni ile hali unajaribu kuempathize, mnaelewa, trying to feel what the other person is feeling. Inaitwa moral support. How many of us, si Mungu atusamehe, wakati saa zingine kumepitia shake up ama hardship, rent imekosa, sema hey, pastor atajipanga, atajipanga na madam tajisort. Siendi aliitwa. Hakuitwa ajihudumie, aliitwa akuhudumie. Na ni responsibility yako kusumbuka. Rent haijalipwa, tutafanya nini? Na kuna kitu Mungu ananinenea. Si tulipe hii rent? Si tunaweza lipa hii rent? Tunaweza lipa hii rent? Women are dangerous. We are powerful. We are a force. Ai, kwanza mimi ukinifuata, I'm a force that cannot be stopped. Wangapi tutalipa hii rent leo? You only need 1,000, 2,000, 3,000. Wangapi watanipatia 1,000? Si hata kama iko kwa simu na kwa bank utafuruta. Simu ni tena mumerudisha mikono chini. Ninajua mshahara haijekuja na kama imekuja najua haijaisha. Najua ku time. Amen. Okay, 1,000. Napenda ku act when the Holy Spirit quickens me. 2,000, mimi ama nimeanza chini sana. Bwana asifiwe. We are paying this rent before we leave. How many will give us 500? It's not something I had planned. Imekuja tukiongea. 500, 500, inua tu mkono, 500. Women, we are dangerous. Hebu angalia huyo value kuanzia kichwa mpaka chini. Mwambie umevaa ngapi? Umevaa ngapi? Haya, 200. Nimeenda chini. 300. Tunalipa rent. Mimi najua niko na watu ake wazee, mtatupiga jack. Hata nyinyi si wa mama peke yetu. Haya, wangapi watatupatia? Please, me, I want us to be a blessing to this church. Nimesikia tu burden, nimesikia tu nikiwa nikinenewa. We be a blessing to this church. Hii inaitwa moral support. Sitaki tuhubiri. Kama ningehubiri mambo ya wokovu, si ningeuliza wangapi wanataka kuokoka? Si ndio? Kama ningehubiri juu ya healing, ningeuliza ni wangapi wagonjwa wanataka kupona na watu wakuje. Sasa ninaongea juu ya moral support. Ni wangapi wangependa tupatie pastor moral support? Hello? Si tutafanya kitu after this. Tutafanya kitu. Ambia mwenzako kasirika tufanye kitu. Hallelujah. They empathized with him. They felt his pain. They felt his sorrow. Number 3, the responsibility in the church inaitwa social support. Social support. Social support ni nini? Witness to people, invite them to church. Never speak ill of the church. Never speak ill of the pastor ama spouse wake. Pastor anahitaji social support. Pastor anaweza kosa kujua huyo mama mboga ama huyo neighbor wako, lakini wewe unajua. Si mumeitana hata leo naona mumeitana mmekuja. Unaweza ona huyo mama anabakigi hapo wakati wa Sunday, haendi church, haendi mahali popote. Amen. Unamuinvite hata kama hujui kuwitness, muinvite, mwambie kuja usikie neno la Mungu. Kuja kwetu. Pastor anaombeaga watu wanapona. Ni ukweli, mimi najua pastors wetu we operate. Hey, tuna operate. Unaombewa, unafunguliwa. Praise God. You cannot sit under this anointing and remain in bondage. Kuna hiyo social support. Tusingoje wachungaji peke yao ati ndio watafanya evangelism. Hapana. Social support ni yetu kama wamama kanisani. Let me show you a scripture. Katika John chapter 4 and verse 47, tuwekewe John chapter 4 and verse 47. Amen. Umeipata? When he heard that Jesus had come out of, nataka ile ya the woman yenye inasema many, verse 39, verse 39, verse 39, kindly 39, verse 39. Inasema kwamba and many of the Samaritans of that city believed in him because of the word of the woman who testified, he told me all that I ever did. This is the Samaritan woman. Jesus is at the well, and the woman comes to fetch water and finds Jesus. Jesus anamwomba maji. Huyu mwanamke anamwambia, no, siwezi kukupatia maji. We don't have anything in common. Na Yesu anamwambia all about her. The woman left the water pot. Akakimbia kwa village and testified. Kamuuliza, umeolewa? Kamwambia hapana. Sema, ai, umekuwa na 4 men na mwenye uko naye si bwana yako. Msema akasema, nani huyu? Could this be the Messiah? Na Yesu alijireveal as the Messiah to the Samaritan woman. Na yeye akakimbia akatestify kwa village. Hey, kujeni muone mtu ameniambia mambo yangu yote. Na unajua she was a prostitute. So come and see a man. In fact, English inasema come and see a man. So they said, kwani leo ameangukia client mgani huyo? So they came wanting to see this man ambaye huyu mama ambaye alikuwa amejulikana alikuwa amesema ameona, kujeni muone mwanaume. And when they came, Harama sekarabaganta zekete, they ran. Samaria went. Wakasema, hebu tukaone huyu mtu ni mgani huyu tunaitiwa na tuitiagi wale wengine. Wale wengine tuitiagi akienda date. Huyu mwenye anatuitia ni nani? And the Bible says, and many of the Samaritans from that town believed in him. They believed in Jesus because of the woman, because of her testimony. What do you testify about your pastor? What do you testify about your church? What do you testify about your ministry? Hallelujah. Ama wetu ni wenye anasema mimi hata sioni kwenye tunaenda. Wewe mwambie tunaona kwenye tunaenda. Hallelujah. You can give social support. This woman gave social support. Na Samaria ikajua Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Don't shy off. Maybe hujui kuwitness, lakini mwambie kuja twende church. Hata hujui mambo mengi, wewe twende church. Kama labda leo umeita mtu twende, tuko na African and beyond. Twende, our bishop is coming. She's a great woman of God. Twende. So wengine walikuja kuona bishop, lakini sasa wanaenda wakijuaga responsibility zao church. Sio kukosa church. Hallelujah. Sio kufua nguo. Naambiaga wadada, hizo nguo zinaweza fuliwa hata bila wewe kuwa. Na ukijua hivyo unaokoka double. Hiyo kitanda inaweza tandikwa bila wewe kuwa. Hao watoto watapikiwa na wanone. Na isemekane wewe huko unawapatia balance diet. Shetani ashindwe. Hakuna mahali unaenda. Unajielewa kuanzia siku ya leo. Na utaishi utangaze wema wa Bwana. In the mighty name of Jesus. But let our commitment be to God. Let our commitment and our love be to God. When we love God, when we are committed to God, we shall submit to our husbands. Hautang'ang'ana. Si mimi ni askofu. Na si bwana yangu ni reverend. Si mimi ni senior wake kazini. Ikifika home, naweka kando, natoa hizi mabling bling. Amen. Navaa t-shirt na ka jeans hapo. Hello? Naingia jikoni. Akisema hataki mchele, kwanza wangu hatakagi mchele. Mchele mkule na watoto. Tutakula na watoto. Apikiwe ugali. Boy child achungwe. Sema achungwe. Kama uko na yeye chu. Bwana asifiwe. And we will not crash about oh nini nini, hapana. Because I love God. I am committed to God. So lazima nijue ninaenda Koinonia Nairobi. So nita make sure kuna food za kutosha ready, ziko packed. Amen. I remember kuna siku our microwave iliharibika. Nikaambia my daughter, enda town, hata hakujua. Sikwambia baba, pitia super uangalie ni pesa ngapi. Nikamwekea. Nikamwambia, your father can't eat cold food. Not when I'm alive. So when he came, nikamwambia nimenunua microwave kwa sababu ile ingine imeharibika, nimejaribu kuchungulia na ngoja ati uguzwe, hauguzwi.
Unajua saa zingine wanakuwa broke. Saa zingine haguzwi. Na sio kutaka. Mungu yeye anakuguza. Nikamwambia we have bought this purposely for you. Hey. And I tell them, amen. Sikukuja kuongea juu ya my husband na wives. Amen. Nina example ninapeana. Sema for example. Hello? If you're committed to God as a woman, imagine vile uko committed kwa kazi yako, kazi ya Mungu itaendelea. Your pastor is anointed. Where God has positioned you, that is the best place you are. Serve. Pana ng'ang'ana na kupigana na mke wa mchungaji. Ati unajua mimi, ati anakuwa na attitude. Sasa. Unajuaje kama siku umekutana na yeye na yeye akiwa na siku zake? You know the way we behave sometimes. Si ladies mnajua venye tuna behavingi. Kuna siku unaweza amka unakaa kama simba na hauna ubaya na mtu. Hutaki kuongea na mtu. Na hauna ubaya. Gen Z, Bwana asifiwe. Tunawaelewa na tunawapenda. You are good people. Kwanza maGen Z. Akiamka kanaweza amka tu vizuri tu. Hujamkosea. Wewe uliamka ukaenda job, unakuta siku na siku fura na ubaya. Hormones zimebadilika mara moja. Wewe ni mgonjwa? Nini, nani amekukosea? Hakuna. Ni pusi? Hapana. Just give her time. She'll be okay. Kesho anaamka. Yeah, kwa nyumba mzima. Niwapikie nini? What do you feel like eating? Mpaka saa zingine anaweza waserve. When I was a young mother, I would surprise my family. Amen. Naamka niwapikie, niwapangie kabla waje kuwa wakubwa wapate mabawa waende. Unajua wanakuwa wakubwa mnabaki nyinyi wawili. Anyway, I'm talking about social support. Amen. So support your pastor. Speak well of the church. Speak well of the leadership. Na kama wewe ni kiongozi, sema kiongozi. Hey, usiwe the source of trouble in the church. Wadada, si tukue baraka. Tukue baraka. Amen. Kwa nyumba ya Mungu, kwa nyumba ya Mungu hakuna competition. We are graced differently. Tunainuliwa katika, ukiona nikipewa tu maua, it has been a journey. Niulize. It has been a journey, my dears. Amen. Kwa hivyo, can we support the servants of God without murmuring, without complaining? Support them. Amen. Tusitoe watu kanisani na fitina. Ati ulikuwa mgonjwa nafasi ya kuja kukuona. Unajua hata kama yeye alikuwa na homa na akasema hataki kuja kuona mgonjwa simuongezee homa. Hello? Let us grow up, ladies, girls, let's grow up. Amen. Hata kama mama mchungaji hakuja kukuona, hata kama mama kanisa hakuja kukuona, cheledi, isikuwe ni reason ya wewe kusema hiyo kanisa ina upendo. Upendo haikuwagi measured because tulikuja. We can come as a formality. Si ndio? Hallelujah. Social support, social support. Tunaona kwamba many Samaritans waliweza kuokoka, wakakuwa converted, wakaamini Yesu kwa sababu ya huyo mwanamke ambaye alionekana mpaka alikuwa ameenda kuchota maji mchana asikutane na watu. Achote, because they never used to fetch water during the day. Kisima haikuwa na watu mchana sababu ya jua. Amen. So pengine mtu angemjudge harshly, aseme ai, sasa ndio mama alikuwa kahaba, sasa na amejifanya ama anataka Yesu. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Wadada, when you purpose to serve God, serve God fully. Serve God fully. Praise God. Number 4. Si nilikwambia ninamaliza haraka? Unajua kuna watu wako job kesho. Number 4. Financial support. Sema financial support. If your pastor gets financial support, kila kitu iko sorted. Hata kuwa tena naomba, oi Mungu tupe rent, hata ombea rent because rent ni sorted. Si ndio? Hata ombea oi Mungu gas imeisha kwa sababu gas ni sorted. Luke verse 1 to 3, kindly media. Yes, unaona majenzi wako sawa.
You guys, you're good. Si Mungu tu kama mna mabibi, awapatie mabibi wazuri, wenye hawatawapea stress, mababes wazuri in Jesus name. You kama ni family people, wacha tu ni behavior. Amen. Aha. 8. Aha. Can we read together? Now it came to pass afterwards that he went through every city and village, doing what? Preaching and bringing the glad tidings of the kingdom of God. And the 12 were with him. Continue. And certain women who had been healed of evil spirits and infirmities, Mary called Magdalene, out of whom had come out 7 demons. And Joanna, the wife of Chuza, Herod's steward, and Susanna, and many others who did what? Can you come again? Did what? For who? Hiyo him ni capital H. Kwa hivyo ni kumaanisha ni nani? Jesus. From their substances. Hata hapo unataka ni tafsiri. The wanafunzi, the 12, they were there. And Jesus was going. Na unajua Yesu alikuwa na tabia kwenda na wanafunzi wake. So kama anaenda kwa kina Lazaro kumfufua na wanafunzi. Amen. So watakula na watakunywa. Na ministry ya Yesu haikuwa na deni. Kwa sababu kuna certain women. Can you say certain women? Reasonable women, wise women, powerful women. Who did what? They supported him. They provided for his needs. Amen. Wakiona kanzu inahitajika, wananunua kanzu ya bei. Bwana Yesu asifiwe wadada. Siku ya mwisho kununulia pasta wenyu suti ilikuwa lini? Sema si wife ana work, sijui nini. Siku ya mwisho kununulia hata mke wa mchungaji kitenge ilikuwa lini? Siku ya mwisho kufanya shopping, unapofanya shopping yako ukasema angalau hii 1 kg nirushe nipeane kwa mchungaji. There were certain women. Certain means specific women, na wametajwa hapo. Na wengine walikuwa wameponywa, mapepo yakatolewa. Hello, tuliyatoa Njoro wakati wa Youth Club Race. Watoto wakafunguliwa, wakajazwa na roho. Kwamba hawa wamama wengine walikuwa wagonjwa wakapona. Wengine walikuwa na different kind of infirmities. Hawakupona wakawacha huduma ya Yesu. Mwambie ni tabia mbaya. Pastor anakuombea, uko down, ukianza sasa kupata ka wallet kamejaa. Wadada Msema mimi standard yangu hiyo Koinonia haiko ndani sana. Hakuna mahali pa kupaka gari. Hello? I imagine hiyo floor. That's not my class. Hawa wamama waliotolewa mapepo, wakaponywa, wakabarikiwa, walimhudumia Yesu na mali yao. Si tuko na mali wa dada? Ai, sema tuko na mali out of their substances. Wakamserve Yesu na wakamfuata, wakamserve na mali zao. Aliposhikwa wakamfuata. Alipokuwa anaelekezwa the way to Golgotha, walikuwa pale wakimfuata, moral support. Pale kwa msalaba wamekaa far off, crying, wailing. Mpaka Yesu akasikia, akaguswa na kilio, akamwambia msinililie, mjililie nyinyi na watoto wenyu. Financial support. And we are giving Pastor Abel financial support today. Grace imekuja hapa. Ambia mwenzako grace imekuja. Ninajua tuko na macommitments zetu. I know, hata sisi kwa makanisa zetu. Si ndio Reverend Nancy anajenga. Hata sisi tunaendelea na ujenzi. Amen. I know we have commitments. But today, because ningeita altar call ya wenye tunataka kupeana financial support, ndio nitaka kuita. Amen. So, inasema kwamba they supported or they provided for Jesus and his disciples from their resources. Hello? Having been healed of evil spirits and infirmities.
Unajua mtu akiwa possessed anakuwa hata ama akiwa depressed, hata hajui kuvaa, hajui kuoga, hata akioga ng'ari. Amen. Unakuta kwamba kuna wale ambao walikuwa wamepagawa, walipokuwa wameponywa wakakuwa watu presentable. Walisema, Yesu, it's through you that we became what we are. So we are following you to the end. May you receive the grace to follow your pastor to the end, to support him in the name of Jesus. Na usiogope atusambo nataka kujipendekeza. People talk. Tumepata ufunuo siku ya leo. Ndiye. Na wengine waenda kuta mke wa mchungaji kai aliwaletea hiyo shopping. Na wake wa wachungaji msikubali bad report. Hey, achunguzwe. Hebu chunga, labda nataka bwana wako. Labda nataka pastor. Mtu mwenye Mungu ameleta kama supporter anatoka church kwa sababu aliingiliwa. Shetani ashindwe mfululizo. May God give us wisdom. May God help us. Kwa sababu kuna watu ambao ni destiny helpers. Amen. Ndio naona kwamba they demonstrated their commitment to Jesus' ministry by offering financial support. Walidhihirisha commitment yao, or they demonstrated their commitment to Jesus. We know you are committed to somebody or to some place with your finances. Tafadhali, Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi kuwa unahudumiwa na mchungaji na dhabihu zako unatuma kwa television. Please get me, I'm a bishop. Lazima nifanye correction. Huwezi kuwa kwamba pastor is laboring and praying for you. And by the way, we pray for our members because member akiguzwa umeguzwa. We pray for protection. Lakini commitment ya finances zako unakuta kwamba tithe ikiongezeka unaona hii ni too much to give to this church. Financial commitment. Sema financial commitment. Inafanyaga tujue kama you are committed to the church. Because that's where you send your tithe, you bring your sac. Huwezi jenga nyumba na mchungaji amekuwa akikuombea Mungu akupanue. Unaenda kutafuta mtu mwingine senior ati akuje dedicate. Hata mimi ukiniita ni dedicate sitakuja. Nitakuuliza, have you told your pastor? Mbona unataka unipatie hiyo dhabihu nono na usitupatie mchungaji mwenye ako kwako? In case of anything mimi utanipata, niko mbali. Amen. Or any other person. Don't be deceived, my dear. Usidanganywe. Bwana Yesu asifiwe. God is God of order. God is not an author of confusion. He's not an author of confusion. God is God of order. Na penye umewekwa, mchungaji ambaye anakulisha wakati uko mgonjwa, unampigia simu saa 7 ya usiku anachukua, hakui mteja. Niombee, mtoto wako na fever. Hatupati gari, hatuwezi toka, anakuombea. Na hata mkimaliza kuomba kwa simu anaendelea, anatoka kwa bed. Rakatosekete, I bind the spirit of death. I speak life. Unafikiri tunalalaga? We don't. When you are called, huwezi atakaa tu useme akitaka kukufa, hakuna. You stand up and you wage war. Na mtoto anapona ama unapona. Hiyo sadaka ya shukurani utatuma wapi? Lakini after this hautatuma kwa TV. Mungu atakuhold accountable. Nilikupatia mchungaji, ulimlinda ama ulikuwa kati ya wale waliomchekelea? Amen. Anyway, I like after God lifts you, bring your thanksgiving to your man of God. Amen. After God lifts you, after God promotes you, after God gives you a job, hiyo thanksgiving ichukue. Pengine pastor aliomba akasema wasio na kazi wapate kazi, ukashika neno la unabii ukapata kazi. Dhabihu ije kwa madhabahu. Amen. They showed their commitment to Jesus by giving, to him, providing to his needs, by supporting him, and also by being there when he needed them. Bwana Yesu apewe sifa. Tumebarikiwa. Nimemaliza mahubiri. Do you remember the 4 points? Point number 1, your pastor needs spiritual support. Asikuwe attacked. Amen. Number 2, your pastor needs moral support. Kwa hivyo kuanzia leo na kuanzia leo sio kukosa church. Amen.
Unajua kuna karoho tangu COVID kalishika watu wanakosa kosa church ovyo ovyo. Kashindwe kabisa. Ati nita watch online. Not ukiwatch online, you don't even comment. You don't even telling us you're watching us from where. Kama ni lazima uwe hauko. Na online sio enough. Moral support is being there. Amen? Si ndio? Ingine, your pastor needs social support. And the fourth one, na Yesu, wacha niwaambie ninapomalizia. Jesus values people who take care of the servants of God. That's why he told the disciples, mukienda mahali, mukaribishwe, mupewe hata kikombe cha maji baridi, munene baraka. Because the man of God is a prophet of God. If he says be blessed, be expanded, be increased, you will expand, you will increase. Amen? Because Yesu alijua watu ni rahisi watoe pesa ya project. Eh? Ni rahisi mtu aseme 20K nitatoa. Lakini kusema tunasimama na mchungaji as a person. Watu kwa nini? Sijui ni roho gani inashikaga watu wanaona tuwezi feed yeye. Tuwezi kuja hapa. I want us to bless this altar. Kuja hapa. I want us to bless this altar. Tubariki chochote ambacho uko nacho leta. I'll hold your hand and speak a blessing kwamba Bwana akushindanie. No matter how small ama how big. Na kama uko na kitu kubwa lete kubwa. Amen. Big. Na kama uko na kitu kubwa lete kubwa. Amen. We want to encourage the angel of this house. Shika tu chini. Lete, hata wewe nikubariki. The Lord bless you. Lete tu, njoo, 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 njoo. Shekerere rianda rabashanda. We want to release spiritual support. I mean financial support to the man of God. Oh, namba ya pasi wanasema wanataka si ndio? Nipe, oh, ndio hiyo namba ya pastor tafadhali. Na ukiweka uniambie umeweka, ukuje nishike mkono wako uniambie umeweka nini ndio ubarikiwe. Kuna blessing. Shughulikia mtumishi is more than. Amen. Na sipingi miradi. The Lord bless you, my daughter. Mungu akubariki. And may he fight your battles in Jesus' name. The Lord bless you. The Lord bless you and fight your battles. The Lord bless your family in Jesus' name. Bwana wabariki. Bwana akubariki. Bwana akufanikishe. Bless you and increase you. Amen. Na ufanikiwe. Just bring whatever you have. Lazima tupatie mtumishi wa Mungu support. Support. Bring whatever you have. Ama kama labda haiko hapa. Aha. Wangapi wameweka kwa nini? Kwa simu? Ah, good, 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 good. The Lord bless you. Hey, huyu ni mtumishi huyu. Hata vile amevaa anakaa mtumishi. Abarikiwe in Jesus' name. Amen. Wangapi wameweka kwa simu? Yeah. Just come and you shake my hand. I speak a blessing to you. Good. God bless you. Na ukianza huduma na wewe, watu wasimame na wewe. In Jesus' name. Amen. Mami ubarikiwe. Bwana kutende mema, uzao wako ubarikiwe in Jesus' name. Amen. God bless you. Huduma yenu ibarikiwe na muongezeke in Jesus. Good. God bless you and increase you and expand you. Amen. The Lord bless you na Mungu abariki huduma yenu, awatumie watu wasimame nanyi katika jina la Yesu. The Lord bless you na kufanikisha na harusi fanikiwe katika jina la Yesu. Amen. The Lord bless you. God bless you and increase you in Jesus' name. Nitawaombea baraka usitoke. The Lord bless you and prosper you. Huduma yenyu ifanikiwe na ibarikiwe na msipungukiwe in Jesus' name. Yes, mami. The Lord bless you. The Lord bless you and prosper your ministry. May you never lack in Jesus' name. Amen. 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 Nani mwingine? Come, come, come. I want to speak a blessing to you. Men of God are grace carriers. Kuna neema ya kuinua mtu.
The Lord bless you and fight your battles in Jesus' name. Hallelujah. Who else? Bwana awabariki, awatende mema. Oh, amen. The Lord bless you and prosper you. May you never lack in Jesus' name. Amen. God bless you and prosper you in Jesus' name. May you never lack in Jesus' name. Who else? Nataka tu muinue hiyo mikono niiombee. Shikarabaganda. Nataka kuombea madhabahu haya pia kwamba i attract increase katika jina la Yesu. Pastor Abel, where are you? Nataka. I remember we came here 5 years ago when we were starting this altar. Na tukaweza kuomba kwamba through this altar, hata wewe kuja, kwamba Mungu a provide. Na actually God has been providing. Kulipa rent for 5 years has not been easy. And now I speak to this altar. Rabosheka, nyoshea hii altar mikono. Nena increase, nena provision, nena utajiri. Reka babozi ya rima zanda raba zaya rika toze kete. Makaraba ganda rima zanda. Rima zaka raba sheke rebozia. Maraba zeke rebo shaka raba ganda. Oh, rabazanda rabazaya. Madhabahu, madhabahu, ninakunenea siku ya leo. Rika baganta rabazanta. Attract riches, attract wealth in the name of Jesus. Attract destiny helpers in the name of Jesus. Rako sekete riba zanda rabazaya in the mighty name of Jesus. Rako sekete riba zaya makaseka rabaganda rimazaya rimahanda. Na kwa mafuta haya ninavunja kila nira rikazaka tole bozaya, nira za kung'ang'ana ninavunja katika jina la Yesu. Rakote seketere bozia rikatara bazanda. Natangaza utele, natangaza increase katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shakaraba ganda, natangaza utajiri wa Nairobi. Ukubali mtumishi, ukubali madhabahu haya. Oh, shakaraba ganda, watu wa Nairobi wakubali madhabahu haya. Shekererere rianda, shekererere rianda, pre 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 pre. Shakaraba ganda rabaganda rakadarabazaya shekererere rianda. Natangaza provision katika jina la Yesu. Natangaza provision katika jina la Yesu. No lack, no struggling katika jina la Yesu. Natangaza neema tele katika jina la Yesu. The grace of giving, the grace of resources in the mighty name of Jesus. Shekererere rianda rabazanda rekererere rianda rabazai. Oh, rabashendererere rianda rikererere rianda rabasanda zeketererere rianda rimakandererere rianda rimasentererere. Kama authority, kama authority in this church, in this ministry, na wabariki na utele, na wabariki na finances, na wabariki na maisha marefu. Shakarabaganda rabazanda, na bariki hata washirika wa hili kanisa na makanisa mengine ambayo yamekuja na watumishi ambao wamekuja, ninawabariki na